Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani? Asante sana kwa kuungana nasi na kuongeza familia, na kila siku familia inakuwa kubwa sana. Sio kitu rahisi hiki, kimepambaniwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo leo katika masuala mazima ya michezo nataka tuangalie kuhusiana na habari ambayo mchambuzi wa soka maarufu sana Tanzania kutoka Clouds Media pale anaitwa Shafi Dauda ameianzisha bwana, kuhusiana na Kariakoo Derby ambayo inahusisha clubs mbili kubwa Tanzania kwa maana ya Simba Sports Club pamoja na Young African. Amekuja na mpya kwa kusema kwamba dabi ya Kariakoo ni maarufu tu na wala sio kubwa. Zaidi na zaidi ni kwamba Simba na Yanga hivi sasa wanakimbiana sana. Wameshindwa kutumia dabi kama ambavyo nchi nyingine duniani zimetumia dabi kujinufaisha na kujipatia kipato kikubwa zaidi. Lakini pia kabla sijakujuza ni vitu vipi ambavyo Shafi Dauda amesema au ameeleza, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe hapo chini na kwako litasomeka subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili wewe wa kwanza kila tunapokuwa tunaweka taarifa, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuipata na kuitizama kwa wakati mwafaka ili usipitwe bwana. Sasa Dauda kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika ujumbe ambao amechukua ile screenshot ya Twitter akaiweka Instagram na amesogeza kwa wadau pale bwana. Binafsi naamini kwamba dabi ya Kariakoo ikitumika vizuri sana inaweza kuziletea hizi clubs mbili pesa nyingi sana, lakini kwa hivi sasa hakuna kitu wanachofaidika. Ameeleza kwamba dabi ya Kariakoo ni maarufu tu, sio kubwa. Ukubwa una vitu vingi sana ndani yake. Dabi ya Soweto ni maarufu na kubwa pia, kwa maana kwamba dabi ya Soweto ni bora kuliko hii dabi ya Kariakoo kwa sababu yenyewe ni kubwa, lakini pia ni maarufu. Lakini dabi ya hapa dabi ya Kariakoo yenyewe ni maarufu tu na wala sio kubwa. Sasa anasema dabi ya Kariakoo ni maarufu tu na sio kubwa. Ukubwa una vitu vingi sana ndani yake. Dabi ya Soweto ni maarufu na kubwa pia. Tazama wanavyopiga pesa kupitia Carling Black Label Cup, huku tulikuwa na nani mtani jembe. Vitu kama vile ni muhimu, msikimbiane, ninyi ni pesa, unganeni. Kwa maana kwamba Simba na Yanga wasikimbiane kwa sababu wao ni pesa. Namna gani ambavyo wanaweza kujitumia wao kama clubs kutengeneza fedha nyingi zitakazowasaidia kuendesha timu zao, ndio kitu ambacho kinakuwa kinabaki zaidi. Anasema kwamba ameeleza kwamba wakubwa hawakimbiani, wanakaa mezani kujenga maslahi yao. Leo hii Barcelona na Real Madrid wana makubaliano ya kutochukuliana wachezaji, hesabu za kibiashara hizo. Huku Simba akisema kitu, Yanga atapinga, kama ambavyo Yanga akisema basi Simba atapinga. Nazeeka ila nawachia vijana assignment kama hizi, mna nafasi ya kuendelea kuwashauri. Sometimes achaneni na posti za A na B, nani mkali? Digara was here. Mtazamaji, unaonaje mtazamo wa Shafi Dauda? Ni kweli kwamba dabi ya Kariakoo ni maarufu tu lakini sio kubwa. Lakini vipi Simba na Yanga wanakimbiana? Hebu tujuze hapo chini kupitia comments, alafu mambo yatakuwa sawa. Usisahau pia kulike, kushare hii post ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kubwa zaidi, bonyeza neno subscribe na usiache kubonyeza alama ya kengele. Asante, tukutane tena kwenye masuala mazima ya sports, kwa sababu hili hapa ndo chimbo kuu ambalo litakuwezesha mambo yote kwenda sawa.